Na wewe Roho Mtakatifu aliposhuka juu yako, rekapasete shande kapasata, na wewe umetiwa nini? Mafuta. Wewe unaitwa mpakwa mafuta, sio mpakwa mafuta manabii unaowaona hao wanalisha watu udongo. Achana hao wale. Udongo nini? Nyoa nywele, nyoa kipara. Neno la Mungu linatosha. Hauhitaji kunyoa mtu kipara. Hauhitaji yai la upako, hauhitaji sabuni ya upako, hauhitaji kitambaa cha upako. Neno la Mungu li hai. Haleluya. Reka pasekeshata. Huhitaji eti sabuni ya upako, kitambaa cha upako, yai la upako, si nini ya upako. Nyoa nywele zako uje nazo, nyoa kitambaa chako uje nazo. Au hamjui ya kuwa neno la Mungu ni moto na nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Neno la Mungu linatosha. Neno la Mungu ndio Mungu mwenyewe. Badala ya kutumia visaidizi, hebu sema visaidizi. Visaidizi eti mafuta ili umsaidie, eti si ni visaidizi vya nini? Neno lenyewe lipo. Neno lenyewe lipo. Sema neno lenyewe lipo. Uliza kwa nini neno? Uliza kwa nini neno? Ni kwa sababu hapo mwanzo alikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na vyote, hebu sema vyote. Rudia tena vyote. Vyote vilifanyika kwa huyo. Ina maana miujiza inafanyika kwa huyo, baraka inafanyika kwa huyo, upenyo unafanyika kwa huyo, huduma inafanyika kwa huyo, safari inafanyika kwa huyo, uchaguzi unafanyika kwa huyo, na pasipo yeye hakuna lolote linaweza kufanyika. 2025 naamuru kwa neno la Bwana, pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema kwa huyo ambaye ni nani? Ambaye ni nani? Hakuna kilichofanyika kwa huyo. Ina maana vyote vilifanyika kwa huyo. Hata kitambaa cha upako kilifanyika kwa huyo, hata sabuni ya upako ilifanyika kwa huyo, hata mafuta ya upako yalifanyika kwa huyo. Na huyu neno anakaa ndani yangu, ambaye ndiyo Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo hubiri neno, fundisha neno, zungumza neno. Neno la Bwana ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Piga makofi, haleluya, haleluya. Neno la Mungu halina Katoliki, halina Anglikana, halina Lutheran, halina Waislamu. Neno la Mungu ni neno la Mungu, kwa sababu ndiyo Mungu mwenyewe. Biblia inasema, kisha nikamwona ameshuka, amepanda farasi mweupe, na yeye aliyempanda akaitwa Mwaminifu na wa Kweli, na ahukumu ulimwengu kwa haki. Biblia inasema, na juu ya paja lake ana jina asilolijua mtu ila yeye mwenyewe, na jina lake na mavazi yake yamechovywa katika damu, na jina lake akaitwa Neno la Mungu, na majeshi ya mbinguni wafatana naye. Ina maana neno akitangulia, majeshi ya mbinguni yanafatana naye. Neno akiletwa mahali, majeshi ya mbinguni yanafatana naye. Haleluya! Ina maana Biblia inasema na alipotangulia neno, majeshi ya mbinguni yakafatana naye. Ukimleta neno mahali, majeshi ya mbinguni yanafatana naye. Sasa na wewe Roho Mtakatifu aliposhuka juu yako, rekapasete shande kapasata, na wewe umetiwa nini? Mafuta. Wewe unaitwa mpakwa mafuta, sio mpakwa mafuta manabii unaowaona hao wanalisha watu udongo. Achana hao wale. Udongo nini? Nyoa nywele, nyoa kipara. Neno la Mungu linatosha. Hauhitaji kunyoa mtu kipara. Hauhitaji yai la upako, hauhitaji sabuni ya upako, hauhitaji kitambaa cha upako. Neno la Mungu li hai. Haleluya. Reka pasekeshata. Huhitaji eti sabuni ya upako, kitambaa cha upako, yai la upako, si nini ya upako. Nyoa nywele zako uje nazo, nyoa kitambaa chako uje nazo. Au hamjui ya kuwa neno la Mungu ni moto na nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Neno la Mungu linatosha. Neno la Mungu ndio Mungu mwenyewe. Badala ya kutumia visaidizi, Hebu sema visaidizi. Visaidizi, eti mafuta ili umsaidie, eti si ni visaidizi vya nini? Neno lenyewe lipo. Neno lenyewe lipo. Sema neno lenyewe lipo. Uliza kwa nini neno? Uliza kwa nini neno? Ni kwa sababu hapo mwanzo alikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na vyote, hebu sema vyote, rudia tena vyote, vyote vilifanyika kwa huyo. Ina maana miujiza inafanyika kwa huyo, baraka inafanyika kwa huyo, upenyo unafanyika kwa huyo, huduma inafanyika kwa huyo, safari inafanyika kwa huyo, uchaguzi unafanyika kwa huyo, na pasipo yeye hakuna lolote linaweza kufanyika. 2025 naamuru kwa neno la Bwana, pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Haleluya! Sema kwa huyo ambaye ni nani? Ambaye ni nani? Hakuna kilichofanyika kwa huyo. Ina maana vyote vilifanyika kwa huyo. Hata kitambaa cha upako kilifanyika kwa huyo, hata sabuni ya upako ilifanyika kwa huyo, hata mafuta ya upako yalifanyika kwa huyo. Na huyu neno anakaa ndani yangu, ambaye ndiyo Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo hubiri neno, fundisha neno, zungumza neno. Neno la Bwana ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Piga makofi, haleluya, haleluya. Neno la Mungu halina Katoliki, halina Anglikana, halina Lutheran, halina Waislamu. Neno la Mungu ni neno la Mungu, kwa sababu ndiyo Mungu mwenyewe. Biblia inasema, kisha nikamwona ameshuka, amepanda farasi mweupe, na yeye aliyempanda akaitwa mwaminifu na wa kweli, na ahukumu ulimwengu kwa haki. Biblia inasema, na juu ya paja lake ana jina asilolijua mtu ila yeye mwenyewe, na jina lake na mavazi yake yamechovywa katika damu, na jina lake akaitwa Neno la Mungu, na majeshi ya mbinguni wafatana naye. Ina maana neno akitangulia, majeshi ya mbinguni yanafatana naye. Neno akiletwa mahali, majeshi ya mbinguni yanafatana naye. Haleluya! Ina maana Biblia inasema na alipotangulia neno, majeshi ya mbinguni yakafatana naye. Ukimleta neno mahali, majeshi ya mbinguni yanafatana nao.
Imeandikwa hivi katika Yeremia 23 mstari wa 28. Nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu. Makapi ni kitu gani kuliko ngano, asema Bwana. Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Na maneno ya nyongeza katika mstari wa 30 anasema, basi kwa sababu hiyo mimi ni juu ya manabii hao, asema Bwana, wanaompokonya kila mtu jirani yake maneno yangu. Tazama, mimi ni juu ya manabii, asema Bwana, wanaotumia ndimi zao na kusema yeye asema. Tazama, mimi ni juu ya hao wanaotabiri ndoto za uongo, asema Bwana, na kuzisema na kuwakosesha watu wangu kwa uongo wao na kwa majivuno yao na upuzi. Lakini mimi sikuwatuma wala sikuwapa amri, wala hawatawafaidia watu hawa hata kidogo, asema Bwana. Neno la Mungu ni zaidi ya unabii. Neno la Mungu ni zaidi ya ndoto. Lakini pengine hoja ipo kwenye neno la Mungu ni nini? Neno la Mungu ni maandiko haya. Utakuja kusikia maandiko huua. Imo kwenye Biblia, imeandikwa katika Wakorinto na katika Warumi kwamba maandiko huua. Neno la Mungu ni nini sasa kama maandiko huua? Kusomea hapa katika Wakorinto wa pili sura ya tatu mstari wa Ngapi? Wa 6. Naye ndiye aliyetutosheleza kwa kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho, kwa maana andiko huua bali Roho huuisha. Neno la Mungu ni nini? Jibu ni hili. Neno la Mungu ni habari sahihi ulizopewa, njia bora ya kuishi sahihi ulioambiwa kwamba Mungu alitaka mambo yawe hivi. Watu wa Mungu wa zamani walioishi kwa njia iliyonyooka kabisa walitaka mambo, waliishi kwa sura kama hii, na wewe ukayafuata mambo hayo, na wewe ukayaishi mambo hayo. Ile faida inayopatikana juu ya hicho unachokuwa umekifuata, utakapoielezea faida hiyo, hapo ndo unahubiri neno la Mungu, kwa sababu pia imeandikwa, ndivyo litakavyokuwa neno langu, halitanirudia bure, bali litafanya kila nililolituma, litazalisha. Biblia inasema maneno yale, pia inaongeza kusema maneno yale yaliposikiwa yalizaa moja 30, nyingine 60, nyingine 100. Kwa hiyo neno la Mungu linakuwa kamili, linakuwa neno la Mungu lazima limkute mtu ambaye yeye mwenyewe alipolisikia lilimfanya azae, awe na matunda na matokeo yenye kuvutia jamii, yenye kufanya watu pasipo maneno yoyote, kwa kuangalia matendo yake, mwenendo wake, mipango yake, vipaumbele vyake, huyu mtu anaweza akawa anavutia na amestawi kwa kila kitu kwa sababu ya kufuata mwongozo wa kinachotajwa kuwa alisikia neno la Mungu au alisomewa maandiko yenye pumzi ya Mungu. Najua naongea lugha ngumu, najua naongea lugha ngumu kwa dunia, kwa sababu kipande kubwa cha anayejisema anahubiri neno la Mungu ni aliye na kola, aliye na cheti cha roho mbaya iitwayo cheti cha uchungaji, kwa sababu kipande kubwa cha viumbe wanaokuwa wamesomea Biblia kwa asilimia kubwa ni makatili, wana roho mbaya. Sijui kama kuna huko kwenu, ila mimi wengi wanaokutana nao ni na roho mbaya kweli kweli, ni mikatili kweli kweli, ni binafsi kweli kweli, ni uoga kweli kweli. Uoga ndio inaita lina hekima, lioga holela. Sijui kama kwenu huko kuna uliowaona mchungaji. Unaweza ukaona kabla hajaenda kusomea Biblia ni mtu amenyooka hivi, anapinga udhalimu, anapinga ubaya. Likitoka huko inarudi na tuwe na hekima, linafuga nge, mbwa, nyoka, panya, fisi, malaya, wezi, wahuni, wanyoa viduku, wavaa milegezo, wavaa visuruali, mabinti vyenye kukaba matako, wa malaya waliojilemba utafikiri mapepo. Nini hayo mazao ya kusomea Biblia? Lazima ikufikishe mahali uwe ni lijitu ambalo ni vyangu vyosa, yani vitu vyote ni vya kwako, watu wa aina zote waje wakae hapo, lenye kuzini, kuiba, kufanya uholela wa kila aina afanye. Kikubwa awe na maji ya upako, mafuta ya upako, awe ananena kwa lugha, awe linaimba praise ya ukwaya, liwe mwenyekiti, liwe zera kanisa na vyovyote vile. Sasa wahubiri wa neno la Mungu ndio hao kwa sasa, anayetoa stori za kwenye Biblia ambazo hazijabadilisha macho yake kumtoa kwenye tamaa ya zinaa, ya mali, ya ubinafsi, roho mbaya. Lakini la Mungu sio hilo. Nikusomee katika maelezo ya Mtume Paulo alipoongea, msijitabishe kwa vitu hivyo vya mafuta. Akasema Matendo ya Mitume sura 4 mstari wa 12, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hapana jina chini ya mbingu, hakuna kitu chochote ambacho tunatakiwa kuokolewa kwa hicho isipokuwa jina la Yesu pekee.
Ndilo ambalo limebeba kila kitu tunacho kihitaji. Sasa jina la Yesu ni nini? Ni hizi herufi nne. Mbona kwingine ni Jesus? Ni herufi tano? Hapana. Jina la Yesu ni aina ya maisha, ni aina ya maisha safi yaliyonyooka, kwamba hayo yamebeba uzima wote na baraka zote. Katika Mathayo sura ya 5 anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Bila shaka tunakubaliana kwamba ukimwona Mungu unakuwa umeona baraka zote, uwezo wote, ushindi wote, uzima wote. Kwa hiyo Yesu ni maisha safi. Kwa jina la Yesu, manake kwa jina la maisha safi na kwa mwenendo safi. Ndio, najua nazungumza mambo magumu sana kupokeleka na kueleweka. Nirudi kwenye ndoto, Hesabu 12 mstari wa ngapi? Wa 6, anasema kisha akamwambia, sikilizeni basi maneno yangu, akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto, sivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote, kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu Musa, kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Nataka umuone Musa. Anasema Musa ni zaidi ya nabii. Nabii naweza nikasema naye kwa ndoto, naweza nikasema naye kwa maono, lakini Musa nasema naye mdomo kwa mdomo, na uso wangu anauona au ataona. Musa ni nani? Musa ni nini? Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kwa nataka ufahamu kuanzia leo, viumbe vinavyoitwa nabii, wachungaji, mitume, manabii, walimu, wainjilisti, wengi wao ni wahuni tu, na ndio maana the end of the day wana vimaneno vya kwa nimeota ndoto, nimeota ndoto, Bwana aniambia pokea mafuta ya upako, maji ya upako na nini. Lakini moyo safi, matendo yaliyonyoka, mtu kuishi na kuwa na ujasiri wa nani anishuhudia dhambi, hayo, hilo ndio neno la Mungu, huo ndio upako. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio ile kweli. Na kwa neno la Mungu likiwa limesafisha ufahamu wako, limesafisha macho yako, limesafisha mwili wako, hisia zako na maisha yako kwa ujumla, umefanana na yeye aliye mtakatifu, yeye aliye mkamilifu. Utakapoanza kuzungumza matokeo ya hayo uliyoyasikia, kwa sehemu kubwa utakuwa unazungumza neno la Mungu lililo zaidi ya ndoto, lililo zaidi ya unabii. Mwenye kunielewa umenielewa. Inatosha kwa sasa. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Sema, itengeneze njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Sasa na wewe Roho Mtakatifu aliposhuka juu yako, reka pasete shande kapasata, na wewe umetiwa nini? Mafuta. Wewe unaitwa mpakwa mafuta, sio mpakwa mafuta manabii unaowaona hao wanalisha watu udongo. Achana hao wale. Udongo nini, nyoa nywele, nyoa kipara. Neno la Mungu linatosha. Hauhitaji kunyoa mtu kipara, hauhitaji yai la upako, hauhitaji sabuni ya upako, hauhitaji kitambaa cha upako. Neno la Mungu li hai. Haleluya. Reka pasekeshata. Huhitaji eti sabuni ya upako, kitambaa cha upako, yai la upako, si nini ya upako. Nyoa nywele zako uje nazo, nyoa kitambaa chako uje nazo. Au hamjui ya kuwa neno la Mungu ni moto na nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Neno la Mungu linatosha. Neno la Mungu ndio Mungu mwenyewe. Badala ya kutumia visaidizi, hebu sema visaidizi.
Visaidizi eti mafuta ili umsaidie, eti si ni visaidizi vya nini? Neno lenyewe lipo. Neno lenyewe lipo. Sema neno lenyewe lipo. Uliza kwa nini neno? Uliza kwa nini neno? Ni kwa sababu hapo mwanzo alikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na vyote, hebu sema vyote, rudia tena vyote, vyote vilifanyika kwa huyo. Ina maana miujiza inafanyika kwa huyo, baraka inafanyika kwa huyo, upenyo unafanyika kwa huyo, huduma inafanyika kwa huyo, safari inafanyika kwa huyo, uchaguzi unafanyika kwa huyo, na pasipo yeye hakuna lolote linaweza kufanyika. 2025 naamuru kwa neno la Bwana, pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Haleluya! Sema kwa huyo ambaye ni nani? Ambaye ni nani? Hakuna kilichofanyika kwa huyo. Ina maana vyote vilifanyika kwa huyo. Hata kitambaa cha upako kilifanyika kwa huyo, hata sabuni ya upako ilifanyika kwa huyo, hata mafuta ya upako yalifanyika kwa huyo. Na huyu neno anakaa ndani yangu, ambaye ndiyo Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo hubiri neno, fundisha neno, zungumza neno. Neno la Bwana ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Piga makofi, haleluya, haleluya. Neno la Mungu halina Katoliki, halina Anglikana, halina Lutheran, halina Waislamu. Neno la Mungu ni neno la Mungu, kwa sababu ndiyo Mungu mwenyewe. Biblia inasema, kisha nikamwona ameshuka, amepanda farasi mweupe, na yeye aliyempanda akaitwa mwaminifu na wa kweli, na ahukumu ulimwengu kwa haki. Biblia inasema, na juu ya paja lake ana jina asilolijua mtu ila yeye mwenyewe, na jina lake na mavazi yake yamechovywa katika damu, na jina lake akaitwa neno la Mungu, na majeshi ya mbinguni wafatana naye. Ina maana neno akitangulia, majeshi ya mbinguni yanafatana naye. Neno akiletwa mahali, majeshi ya mbinguni yanafatana naye. Haleluya! Ina maana Biblia inasema na alipotangulia neno, majeshi ya mbinguni yakafatana naye. Ukimleta neno mahali, majeshi ya mbinguni yanafatana nao.
Ni mtu wa kutembea.
Naomba nielezee sifa zangu.
Sema.
Mimi hapa ndo yule niliyokuwa tomboy. Kijana, binti niliyokuwa kijana.
Binti aliyekuwa kijana.
Binti niliyokuwa na walala wa dada wenzangu. Yesu ameniweza Bwana. Alipoingia ndani yangu akanifanya kwa mpya. Unajua nini? Kuanzia nimezaliwa sijawahi kuvaa nguo za kike.
Anasema hivi, kuanzia amezaliwa hajawahi kuvaa nguo za
2021.
Naomba nirudie hiyo.
kike. Rudia, rudia.
Dada Amy anasema toka azaliwe hajawahi kuvaa nguo ya kike.
Yaani gauni.
Yaani gauni mama.
Alikuwa anavaa vipeda,
Nimeanza kuvaa
Vipado,
vinjunga,
vikaptula,
vinjunga, vikaptula.
vikaptula, vijisi vya kukata.
Oh Mungu jamani.
Lakini leo hii Mungu amembadilisha.
lakini Mungu ameweza kunibadilisha.
Tusemeje wewe Mungu wewe?
Kama hiyo haitoshi, alikuwa ni mtu wa kuiba waume za watu.
Ndio. Waume za watu.
Tena yeye anasema alikuwa haongwi na malaya wa Isiasa ambao nagonga 100,000 200,000.
Sana.
Hapana.
Hapana, dada yetu ni mwenyeji wa daa.
Hapana. Wada.
Alikuwa anaongwa na wanaume ambao wanampa, yani kumuonga tu milioni 5, milioni 6.
Mama.
Ndio.
Lakini yote hayo ameona ni ujinga,
Ndio.
Ni ujinga.
ametupa chini.
Alafu pia dada Amy anasemaje dada?
Ehe, ehe.
Anasema alikuwa anakaa kwenye nyumba za apartment.
Sawa.
Yaani unakuta nyumba kwa mwezi analipia 200,000, 300,000.
200,000 hela nyingi.
Lakini alikuwa anakaa kwa wiki anakaa kwa wiki moja na hama ile nyumba. Kwa sababu
Yaani nyumba moja, anasema hivi, nyumba moja alikuwa anakaa mwezi mmoja
Kwa sababu ya zile tabia nilizokuwa nazo sikuwa
amalizi mwezi.
anaondoka kwa sababu ya kubadilisha wanaume kama nguo.
mwezi nilikuwa simalizi. Ndio.
Majirani walimcheka.
Ndio.
Basi kwanza tucheze, tucheze.
Kidogo.
Ana.
Natoka naye.
Nani yule? Natoka nao bwana.
Ndio. Au nimemwonga 300,000.
Hayupo. Mungu hayupo.
Hayupo. Hayupo mwanaume.
Hayupo kabisa.
Akiwapo ajitokeze hadharani.
Aseme hadharani. Bwana asifiwe.
Tunasema kwa habari ya kwamba Mungu ametuliza miili yetu
Ndio.
Kabisa.
Mapenzi inawezekana.
Ndio.
Sana sana sana.
Mahusiano inawezekana.
Ndio. Kabisa.
Hapa nayoongea, sijawahi kuwa na mahusiano.
Ndio.
Yaani mimi pia kabisa.
Sijawahi. Sijawahi kula mali ya mwanaume. Hakuna mwanaume amewahi kunitongoza akanionga 200,000 yake, akanionga 5,000 yake.
Kabisa mama. Kabisa moja.
Kwa hiyo naongea kwa ujasiri kwamba kuishi
Kabisa ndio.
Bila mahusiano.
bila mahusiano ya kimapenzi inawezekana.
Ndio. Kabisa.
Tucheze kwanza, tucheze.
Kabisa tucheze.
Weka mdundo, weka.
Nimetaka nikwambie kitu kimoja.
Ehe.
Nakwambia hivi, Yesu ni salama zaidi ya kondomu.
Wewe Dasifa wewe.
Yesu ni salama kabisa, yaani usinicheke.
Ngoja kwanza, ishia hapo hapo. Kwa hiyo hujaona mfano wowote wa kulinganisha na usalama wa Yesu zaidi ya hicho unachokitaja dada?
Yaani usiogope kutaja. Nasema hivi, Yesu ni salama zaidi ya kondom. Najua hapa mimi nachokuambia mimi ni kitu kimoja hivi kimenishangaza.
Kitu gani dada?
Mimi nikawa nimepita siku ya leo hii, kama unavyojua kwenye nyakati za kufanya kazi, kwamba ufanye kazi usiwe mzigo.
Ndio.
Basi nikawa napita pita huku, napita pita huku Mwanjelwa mule mote Sido, wapi kule nikatoka Mwanjelwa nipo Uyole, wapi kule Kabwe mote. Sasa nikashangaa nimeingia kwenye choo kimoja kisafi, kisafi, kile choo na watu wanakipenda, yaani kiko vizuri, maji muda wote yako yanatoka, hayakinuki, muda wote kisafi.
Smart. Ndio.
Sasa kumbe hicho choo hakijaishia tu kwenye usafi, kukawa kuna vitu watu wakawa wanachukua wanatoka. Mtu akitoka chooni, wadada nachukua, naona anachukua viwili vitatu anaweka kwenye mfuko wa sketi, kwenye kinainai chake, kimkoba chake, anaondoka.
Vitu gani sasa?
Sasa mimi nikajiuliza kama anabeba vinini. Mimi nikachukua na mimi nikajiuliza ni vinini hivi. Nikawa sielewi elewi. Baadaye nikasema labda ni vya kulipia, nikavirudisha. Baadaye mdada mwingine alivyotoka nikaona akachukua akaondoka. Nilivyoona amechukua wapi?
Ndio.
Watano, wa sita, ikabidi nimuulize mwingine. Nikasema kwani hivi ni vinini? Akasema wewe acha ujinga, wewe mshamba nini? Akanitukana, akanitukana. Akaondoka. Mimi nikamwacha. Sasa alivyoondoka nikasoma pale pale nikasoma wameandika kwamba unachukua tu bure.
Ndio.
Sasa baadaye alivyoingia mama mtu mzima mwingine, yeye ndo nataka nitoke.
Ndio.
Baadaye uvumilivu ukanishinda. Nilivyomuuliza akasema mwanangu, dunia imeharibika, hizo ni kondom.
Ndio. Aise, kwa ajili ya nini?
Baadaye
Usalama.
usalama, yani wanawapa uhuru wanawake, uhuru wa zinaa, eti wawe salama wasipate magonjwa na maambukizi. Sasa mimi ndo nikasema mimi niwaambie Yesu ni salama zaidi ya chochote.
Mwa nimekuelewa mama.
Nadhani nikisema hivyo unaweza ukaelewa.
Yesu ni salama zaidi ya kondom. Hapo
Nikitokea hapo hapo nikasema kwamba kuishi bila mahusiano ya kimapenzi inawezekana, wala kuishi bila njia mbadala inawezekana, kuishi bila punyeto inawezekana.
ndio. Sana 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 sana.
Kama sisi tumeweza, na wewe unaweza.
Kabisa. Inawezekana kabisa kabisa.
Ndiyo, sisi hatujawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi.
Ndio, ndio, ndio.
We are super singles.
Kabisa, of course.
Azi usi azi. Yaani unaposikia tunaongea na kwenye mtandao kama hivi, tuna uhuru.
Ni kweli.
Kwa tukwambie kwamba usikia tu hicho kitu.
Kabisa. Kwa kweli.
Of course Yesu ni mzuri. Na Yesu ndio.
Kabisa, kimbilia kwa Yesu. Kimbilia sana kwa Yesu.
Yesu ni salama.
Unajua, alafu Dasifa, unajua tu watu wanashindwa kuelewa. Hivi tokea lini kitu cha mwanadamu kikakusaidia?
Ndio hivyo.
Yaani kinachotengenezwa na mwanadamu.
Yeye anaamini kinamsaidia, labda hatujui huko huko, lakini tumalize tu kwa kuambia kwamba Yesu ni salama kuliko hizo kondomu.